Mungu anaweza kaongea kwa ukali kwako au kwa upole kwako. Anaweza akakukemea, naam, akakukaripia. Ana haki ya kufanya hayo yote kupitia kinywa hiki. Nasema tena, ana haki ya kufanya hayo yote kupitia kinywa hiki, kupitia sauti ambayo inakufikia pale ulipo. Mungu ana haki ya kufanya hivyo. Ana haki ya kutangazia hukumu na ikakupata sasa hivi immediately. Ana haki ya kuhukumu. Hello. Mpe Bwana heshima. Inakupasa ujenge adabu, nidhamu na hofu kuu mbele za Mungu mkuu tunayemtumikia na kumwabudu kama hivi. Shangwe nyingi zimfikie mtakatifu Mwokozi wetu. Ndiposa watu wakachangamke sana, maana kama mbingu zimekufungukia ni neema kubwa chini ya jua. Don't take it easier. Huu ni wakati na nyakati huenda na kurudi, huenda zikaja, huenda zikapita. Kwa nyakati hubadilika. Wakati huu ni wakati huu. Usipozingatia mambo ya wakati huu, muda si mrefu atabadilika tu. Majina yako yanabadilika. Leo unaitwa hivyo kwa cheo chako, lakini dakika moja ijayo au mbili tatu unaweza ukabadilika jina wakati wa marehemu. Things are changed. Mambo yanabadilika. So tumia muda vizuri ukiwa na neema katika uhai wako. Ukikaa tukafikiri kwamba mambo yanakwenda tu hivyo hivyo yalivyo, no. Mambo hubadilika. Mambo huenda na kurudi. Maisha ni kitu kinachobadilika sana. So lazima uwe makini na maisha na muda unaoishi. Nini unafanya kwa wakati uliopo? Maana wakati utapita huu hautakuwepo tena. Hakutakuwa na wakati tena wa kuishi kama hivi, kama hivi, kama hivi duniani. Hakutakuwa na wakati wote tena tukishamaliza kuishi. So kuna mazingira mengine mapya, labda mageni hivi kwa uzoefu uliozoelea wa hapa duniani, lakini huko nako hatukosi kupata taarifa zake. Ndio kama Mungu anapeleka wahubiri kwako ili uweze kupata taarifa za huko uendako. Hello? Za hapo mbele kidogo, baadaye kidogo, si mbali sana, just a moment. So mambo yanabadilika. Leo unaweza fanya hiki ama kile, is good because you have that time to do. But there is time now we have to think now. Kuna wakati ambao tunataka tufikiri kwa umakini. Hautakuwa kama huu tena. Hautafanya kama unafanya hivi tena. Sitaongea kama ninavyoongea hivi tena. Sitatembea kama ninavyotembea hivi tena. There is time is coming now. Mambo yanabadilika moja kwa zote. So unajiandaa vipi? Hamkosi kuzijua taarifa za hapo baadaye. Bwana akinipeleka kwako kukujuza mambo, ukawe na nidhamu ya kusikia na kuelewa na kuchukua hatua. Usiwe mtu wa ku crush everything, kupinga kila kitu kwa maandishi na falsafa na vitabu vilivyoandikwa na mashetani, vingine na mapepo, vingine na wanadamu tu waliovuviwa na uwepo wa kishetani, kwa kupotezea kuzipata taarifa sahihi katika kitabu cha vitabu, Biblia. Na nisikia vizuri? Oh, mshangilie Bwana kama uko hai.